Kanisa, amjamboni. Amjamboni mara tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu pia ni amen, maana niko na nguvu za mwili, niko na nguvu za kiroho na niko na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ametupa nafasi tena tujumuike katika nyumba yake kwa ibada. Kwa hivyo ni vyema kujihisi ukiwa pale ambapo panastahili. Daudi alisema, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana, twende nyumbani kwa Bwana, twende nyumbani kwa Bwana. Daudi alifurahia walipomwambia, sijui ni akina nani walikuwa wanamwambia, lakini alikuwa anasifia nyumba ya Bwana, maanake ni pahali patakatifu. Leo itabidi nikuwe na mkalimani, itabidi maana shushuni lazima apokee ujumbe. Yeah, alifurahia alipoambiwa twende katika nyumba ya Bwana.
Etishipe apa ninye Daudi peejokini maape enkaji Enkai.
Ni kwa maana Daudi alijua katika nyumba ya Bwana kuna amani.
Amu keyiolo apa ninye Daudi ajo ore enkaji Enkai naa ketii eseriani.
Daudi alijua katika nyumba ya Bwana kuna uponyaji.
Keyiolo apa ninye ajo ore enkaji Enkai naa ketii orkishiunye.
Daudi alijua katika nyumba ya Bwana kuna neema ya kutosha.
Keyiolo apa ninye Daudi ajo ore enkaji Enkai naa ketii empiris naleng.
Na ndio akasema nilifurahia.
Naa ina peetejo atishipe apa.
Akasema pia nimefanya hiyo nyumba iwe maficho yangu.
Etejo apa sinye etaa ewueji apa nisudorie ninye tina.
Na wewe na mimi siku ya leo tumeacha nyumba zetu, your comfortable house, na mimi nikaacha yangu, tuingie katika hii nyumba ya Bwana.
Ore iyie o nanu tena olong, kitung'aitie nkajijik ang, enkaji sidai oleng. Netung'uayie sinye enenye piikijing ena aji Olaitoriani.
Maana katika nyumba ya Bwana kuna kufurahiana.
Amu ore enkaji Olaitoriani naa ketii enchipai.
Katika nyumba ya Bwana kuna kutoania ushuhuda.
Ore enkaji Enkai naa ketii shakenisho.
Katika nyumba ya Bwana kuna kujazwa na Roho,
Ore enkaji Enkai naa ketii oltau sinyati.
kuna kulishwa neno,
Ketii enkiroroto ororei le Nkai.
kuna kuwishwa.
Ketii enkitubulunoto.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wangapi ambao wako na furaha katika nyumba ya Bwana?
Kaja loota enchipai tena olong?
Na ni kwa maana Daudi alikuwa na furaha katika nyumba ya Bwana,
Ore apa ninye Daudi amu keeta enchipai tiatua enkaji Enkai,
alikuwa na tamaa kubwa ya kujenga hiyo nyumba ya Bwana.
keng'uar apa ninye oleng peeshet enkaji Enkai.
Hakuwa tu anafurahia tu kujifurahisha,
Megira ake duo apa ninye ashipa peeshipa.
alikuwa anatamani ajenge pia hiyo kanisa.
Kenyor apa ninye amu kegira ashipa peeshet ina aji Enkai.
Ni kumaanisha mawazo yake, mikono yake, mwili wake wote alikuwa amekusudia kwa chochote ambacho alikuwa nacho
Amu kelo aitodolu ajo ore indamunot enyenak, ore nkaik enyenak, ore osesen lenye pookin, eshomo apa ninye aitau pooki toki ninye naata peelo ashetaki Enkai enkaji, peelo ninye aserem Enkai.
kujengea Bwana nyumba ama kuabudu Bwana. Na akazaa mtoto, mtoto Suleimani, na Mungu akamwambia huyu mtoto
Nelo ninye aiu enkerai, enkerai naji apa ninye Suleiman. Nejoki apa ninye ore ena kerai
ndio atajenga ile kanisa.
ninye lolo ashet ina aji Enkai.
Kwa hivyo matamanio yako ni lazima nikayatimize.
Neeku ore yieunat inonok naa lasima paalo aitabaya.
Ndoto yako, furaha yako ni lazima nikaitimize, lakini kupitia kwa mtoto wako.
Ore nkitegeat inonok, enchipai ino naa lasima paalo aitabaya kake aimu enkerai ino.
Siku ya leo mimi nawe tuko kanisani, sijui matamanio yako ni yapi.
Ore ena olong nanu oyie kitii kanisa, mayiolo yieunat inonok ajo kanyoo.
Je, unapoingia katika nyumba ya Bwana unahisi namna gani?
Amaa oshi tinijing'u enkaji Enkai nining aja?
Unahisi kuwishwa?
Ining ajo kigira aitubulu?
Unahisi kutiwa nguvu?
Ining ajo kigira aitagol?
Ama unahisi namna gani?
Tenaa kaja oshi ining?
Ile kanisa ambayo ilijengwa na huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Suleimani,
Ore apa ina anisa natesheta ilo tung'ani le Nkai oji Suleiman,
ilifika mahali wana wa Israeli wakapelekwa captivity
etabayie apa enkata naawaki ninye nena kera Israeli tilikisho inakop e Babylon.
kule Babiloni, wakakaa miaka 70, na miaka 70 ikaisha, na wakarudi nyumbani.
Netoni too lelo arin, lelo arin 70. Neshuko ang.
Na waliporudi nyumbani, maana ile kanisa ilitengenezwa na Suleimani
Ore peeshuko ang, amu Suleiman apa lotesheta ina aji Enkai, ninyalaki apa,
ilikuwa imeharibiwa, ilikuwa imechomwa.
neshomoki ninye apa apejoo.
Mungu alikuwa anataka watu wajenge kanisa.
Keyieu apa Enkai neshet iltung'anak kanisa.
Mungu alikuwa anatamani ajengewe nyumba.
Keng'uar apa ninye Enkai peeshetakini enkaji.
Lakini wale wana wa Israeli na Juda
Kake ore nena kera Israeli o Juda, ore peeshuko ang,
waliporudi nyumbani hawakuwa na hamu ya kujenga nyumba ya Bwana, hawakuwa na tamaa ya kujengea Bwana nyumba.
itu apa ninche itoki ang'uar peeshet ina aji Enkai. Itu ninche itoki atum enkure peeshet ina aji Enkai.
Na ndiyo Hagai pale tumesomewa kitabu cha Hagai chapter 1.
Naa ina ore ina buku e Hagai nikisuma, ina buku e Hagai,
Mungu akatuma mtumishi wake Hagai
nelo Enkai airriwaa ilo sinka lenye loji Hagai.
na akamwambia, wewe Hagai Mtumishi wangu, nataka nikutume kwa watu wangu.
Ore iyie Hagai osinka lai, kayieu taata nairriwaa enetii iltung'anak lainei.
Wale watu wamenidharau.
Iltung'anak lainyiala oleng.
It's like alikuwa anauliza hawa watu wananionangaje
Amaa sa kulo tung'anak kaja sa idolita?
ama wananibebanga aje?
Kai sa tenaa anapita?
Maana Biblia inasema waliporudi nyumbani
Amu kejo ororei le Nkai ore peeshuko ang'
hawakuwa wanataka kujenga nyumba ya Bwana.
mekure apa ninche eyieu neshet enkaji Enkai.
Wao walianza kujijengea nyumba zao nzuri.
Niteru ninche ashetaki ate nkajijik sidain.
Kila mtu anajenga orofa yake upande ule mwingine.
Neshet olikae enkae gorofa tendaalo,
Mwingine anajijengea nyumba yake upande ule mwingine.
neshet olikae tendaalo enkaji sidai.
Na Mungu hakufurahishwa na hilo jambo.
Nitu apa ninye elo Enkai ashipayu.
Hilo jambo likakasirisha Mungu sana.
Nitagor ina bae Enkai.
Na akatuma huyu mtumishi wake Hagai.
Nirriwaa ilo sinka Hagai.
Hao watu walikuwa na excuses.
Keeta apa ninche sababu kumok.
Walikuwa na excuses kama 4 5 hivi.
Kepuo apa ninche ainosu imbaa kumok oleng.
Kwanza walikuwa wanasema muda haujafika wa kujenga nyumba ya Bwana.
Kejo apa ninche eitu ebau enkata nasheti enkaji Enkai.
Sababu ya kwanza walisema tumechoka sana.
Amu etejo apa ninche kitanaurate oleng.
Tupewe muda tupumzike.
Nchoo isho yiok enkata pee kipuo aeng'iyeng'a.
Tumetoka Babiloni juzi tu.
Kimpang'utua apailong te Babilon apailong.
Jambo la pili, excuse number 2.
Ore embae are naishorutua,
Walikuwa wanasema tuko wachache mno.
kejito apa ninche aikutik oleng.
Hatuwezi jenga nyumba tukiwa wachache hivyo.
Mikishet enkaji amu ekira kutik.
Maana walienda Babiloni wakiwa millions.
Eshomoita apa Babilon aa kumok.
Na wale walirudi walikuwa 50,000.
Ore lootushukunye naa kaikutik apa.
Na out of 50,000 wale walikuwa wanatamani kujenga nyumba ni wachache.
Ore tiatua lelo, ore apa looshetita enkaji naa ikutik.
Jambo la tatu, walikuwa wanasema sasa tunatoa pesa wapi?
Ore embae e uni, kai sa kipuo aitaunye mpisai?
Sisi tumerudi hatuna chochote.
Kitushukunye kake mikiata toki.
Sasa tutajengea Mungu nyumba na nini?
Kanyoo ade kipuo ashetie ena aji Enkai?
Na jambo la mwisho, hawa watu walikuwa wanasema sasa ng'ombe zetu zinakufa.
Ore embae ong'uan, kejito apa ninche amaa amu kegira masaa aaye, tinikipuo aunisho nimikisampu toki, kanyoo kipuo ashetie ina aji?
Tukipanda mimea hatupati kitu. Tutajenga hiyo nyumba na nini? Na wakakaa tu.
Netoni ake ninche nejia.
Wakakaa miaka 14.
Netoni apa ninche lelo arin 14.
Mungu akatazama mwaka wa kwanza.
Ning'or Enkai olari le dukuya, meeta mpisai nashetie enkaji Enkai.
Hawana pesa ya kujenga nyumba ya Mungu, lakini wako na pesa ya kujenga nyumba zao.
Kake keeta mpisai nashetie nkajijik enye.
Hawana mawazo ya nyumba ya Bwana, lakini wanawaza kuhusu watoto wao, wanawaza kuhusu maendeleo yao wenyewe.
Meeta ninche endamunoto enkaji Enkai. Kake kegira ninche adamaki nkera enye. Kegira ninche adamaki ate enaas.
Na hilo jambo alikupendeza Mwenyezi Mungu.
Nitu apa itiship Enkai ina bae.
The message ni a call to build a house of God.
Ore orkilikuai naa enkipototo enchetata enkaji Enkai.
Mwito wa kujenga nyumba ya Bwana.
Enkipototo ashet enkaji Enkai.
Maana nilisema leo tutaanza mjengo.
Amu etejo duo pastor kakinteru duo taata enchetata enkaji Enkai.
Leo hii tutaanza kuweka mipango ya kujenga nyumba ya Bwana.
Kakinteru arreten ate.
Niliwatangazia Jumapili iliyopita.
Etejo apa ilo tung'ani tenda Jumapili,
Nikawatangazia last Sunday but one.
netejo apa tidia nkae Jumapili natulusoyie, maiteru aomonoki
Ya kwanza tuanze kuombea mjengo wa Bwana.
enchetata enkaji Enkai.
Nikasema anza kujiuliza maswali.
Nkilikuana kewon,
Nitajengea Mungu namna gani?
kanyoo alo ashetakinye Enkai
Ama sitajenga?
tenaa malo ashet?
Mungu mwenyewe sasa leo ameitana.
Enkai taata naipotishe,
Nataka nisomewe kidogo verse 2.
kakipuo aisum orkereri liare.
Ama nisome mimi mwenyewe. Biblia inasema hivi. This is what the Lord Almighty says. These people say, the time has not yet come to rebuild the Lord's house. Verse 3 inasema, then the word of the Lord came through the prophet Haggai. This is a time for you yourselves to be living in your empaneled houses, while this house remains ruined. Mungu anawakashifu, anasema nyinyi mko wachoyo,
Kegira Enkai ajoki ipiapiaka ntae
nyinyi watu ambao hamna heshima,
iltung'anak lemeeta enkanyit,
nyinyi watu ambao mnajipenda sana.
iltung'anak loonyor ate.
Inawezekanaje nyumba yangu inakaa in ruins
Kanyoo peeton enkaji ai mesheta?
na nyumba zenu zinapendeza?
Naa isidan inkajijik nimanyanya.
Mnasema wakati wa kujenga nyumba ya Bwana hujafika,
Kanyoo piijo itu ebau enkata nasheti enkaji Enkai?
lakini wakati wa kujenga nyumba zenu nzuri umefika.
Kake etabawua enkata nishetishete nkajijik inyi sidain.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawa watu wanaongeleza sio Wanaisraeli wale.
Mee iltung'anak le Israel egira airorie.
Yule mtu anaongeleshwa ni wewe. Ambia rafiki yako ni wewe.
Ore oltung'ani ogira airorie naa nanu oye.
Kuza rafiki, mwambie wewe ndio unaambiwa na Mungu.
Tiaki iyie kigira airorie.
Unasema wakati wa kujenga nyumba ya Bwana haujafika, lakini wakati wa kujenga nyumba yako umefika.
Ijito eton itu ebau enkata nasheti enkaji Enkai. Kake etabawua enkata nasheti enkaji ino.
Wakati wa kufanya project za Umefika.
Ebau netabawua enkata nias imbaa inonok.
Mungu akasema no, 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 no.
Netejo Enkai aa.
Verse 5 akasema hivi.
Nejo kereri le imiet,
Now this is what the Almighty says. Give careful thought to your ways. You have planted much, but harvested little. You eat, but never have enough. You drink, but never have your fill. You put on clothes, but are not warm. You earn wages, only to put them in a purse with holes in it. Verse 7 anasema, this is what the Lord Almighty once again says. Give a careful thought. Go up into the mountains and bring down timber and build my house, so that I may take pleasure in it and be honored, says the Lord. Not says me. Says who? Says the Lord. Anasema wake up.
kejito Enkai inyo.
Anasema arise and shine.
Kejito inyo. Inyo naa ntindila.
Ni kwa maana anasema tupande katika milima
Naa ina peejito mateked oldonyio
na tukate miti ili tukaweze kujengea Bwana nyumba.
nikipuo adung' irkeek pikipuo ashetaki Enkai enkaji.
Kwanza anasema give careful thought of your ways.
Naa kejito eng'orisho.
In other words, anasema angalia mwenendo wako.
Eng'orisho eninkunariri.
How do you see me?
Kai kinko tenikidol?
Me and you, nani anastahili ajengewe kwanza?
Amaa nanu oyie kang'ae naishaa peeshetakini tedukuya?
Ndio unasikia anasema ya kwamba maana walikuwa na misplaced priorities.
Naa ina piidolitata enejito ororei tine.
In other words, Mungu anawaambia pangeni priorities tena.
Kejito Enkai enyaaki empanga mbaa.
Mimi na wewe, nani anastahili ajengewe kwanza?
Kamaa nanu oyie kang'ae naifaa peeshetakini enkaji tedukuya?
Take a careful thought.
Iwa eroruata endamunoto.
Give a careful thought of your lives.
Nchooi eroruata sidai tenkishui ino.
Jiangalie, angalia maisha yako tena.
Ng'ura enkishui ino aitobiraki.
Na unapoangalia hiyo maisha yako tena, verse inasema ukiangalia tena, stop what you are doing.
Ore ing'orita enkishui ino, ore ake piing'or enankae gil, tapala eniasita.
Na upande mlimani na ukakate miti na ujengee Bwana nyumba.
Niked oldonyio, nilo adung' irkeek, nilo ashetaki Enkai enkaji.
Kabla ujenge yako, Bwana ana demand ajengewe kwanza.
Ore eton itu ishet enino, keyieu Enkai neshetakini enenye.
Ambia rafiki yako, Mungu anasema yeye kwanza.
Ejito Enkai ninye entera.
Hamwezi toshana na Mungu.
Mirisioyu ake Enkai.
Yeye ndio anakupa uwezo wa kujenga yako.
Ninye oshi likincho engolon nishetie enino.
Wewe ndio anakuwezesha kuendelea na maendeleo yako.
Ninye oshi likindimie.
Kwa hivyo yeye anadai apewe nafasi ya kwanza.
Keyieu ake ninye nishori erishata edukuya.
Biblia inasema walipopokea huo ujumbe
Ore apa ninche peepuo ang'amu ilo kilikuai,
na mioyo yao ikamelt.
nepuo apa ninche eshipayu iltauja lenye.
Biblia inasema maana ujumbe ulimfikia Jeshua
Ore apa amu etabaikia Joshua orkilikuai,
na ukamfikia Zerubabel.
nelo apa sinye abaiki Jerubabel.
Hao ndio Zerubabel alikuwa governor.
Ore apa ninye naa orkitok.
Naye Jeshua yeye alikuwa high priest.
Ore apa Joshua naa kulo kituak.
In other words, kiongozi wa hiyo eneo pamoja na kiongozi wa kanisa wakafikishiwa ujumbe.
Ore apa olarikoni line, olarikoni le kanisa, nepuoi aitabaiki orkilikuai.
Na Biblia inasema walipoletewa ujumbe waliogopa sana.
Ore peepuoi aitabaiki orkilikuai, nepuo apa ninche atum enkuretisho.
Mioyo yao ilimelt.
Neurishoyu apa ninche.
Hiyo ni verse 12.
Orkereri le 12.
Na Biblia inasema because mmetii sauti yangu, nitaenda nanyi katika huo mjengo.
Ore amu iyanyita oltoilo lai, kalo tenebo ntae tiatua ina shetare.
Nitaanza huo mjengo na nyinyi.
Ore ipuopuo ashetisho natii tenebo ntae, kalo tenebo ntae,
Nitatembea na nyinyi na nitamaliza na nyinyi.
naa kalo aidip tenebo ntae.
Na hapo mstari wa mwisho nasema na wao wakaanza mjengo mara moja.
Niteru apa ninche ashetisho.
Na walipoanza, maana Mungu alikuwa pamoja na wao,
Ore apa ninche piiteru amu ketii Enkai tenebo ninche,
watu wakatoa fedha zao, watu wakatoa mali zao, na Mungu akapendezwa sana.
nepuo iltung'anak aitau mpisai enye, nitau iltung'anak masaa enye, naa eshomo apa Enkai ashipayu oleng.
After 4 years wakamaliza ile kanisa.
Ore baada oolarin 4, nepuo apa ninche aidip ina aji Enkai.
Akakuwa kanisa kadogo kama kale tunataka kujenga.
Mee kanisa kiti apa ninche etesheta, kake kanisa sapuk apa oleng.
Ilikuwa ni kanisa kubwa. Maana unaposoma Ezra,
Amu tenilo aisum ina buku e Ezra,
Biblia inasema walijitoa kabisa na mali yao.
eshomoita apa ninche aitau ate too masaa enye.
Watoto wao wakajitoa, wamama wakajitoa, wazee wakajitoa.
Ata sinche nkera nitau ate, nitau noo mama ate, nitau irpayiani ate.
Watu wakaacha kuongelelea umasikini wao, watu wakaacha kuongelelea shida zao,
Nitu apa itoki iltung'anak aajo aisinanisho enye, itu apa ninche itoki ajo kakira aisinak.
wakaanza kuongelelea Yesu anaweza.
Niteru apa ninche ajo kiidim Yesu.
Watu wakaanza kusema it is possible.
Niteru apa ninche ajo kidimayu.
Hebu sema it is
Nejo kidimayu.
Ni possible kujengea Bwana nyumba.
Kidimayu pikishetaki Enkai enkaji.
Wewe usizungumzie uko na fedha ama huna.
Milo ake ajo kaata mpisai tenaa maata.
Biblia inasema dhahabu na fedha ni mali ya Bwana.
Ore enkoshola osaabu
Na kama hauna, Mungu ako nazo.
Tinimiata naa keeta Enkai.
Kwa hivyo yako ni kuambia Bwana, nahitaji nijenge nyumba yako.
Ore iyie enaishaa naa piijoki Enkai kayieu nashet enkaji.
Naomba wamama wanapojengea Bwana,
Ore epuo noomama ashetaki Enkai,
hata nami nikahusika kujengea Bwana.
Kayieu sinanu natii esiana.
Naomba wazee wanapojengea Bwana, niwe mstari wa kwanza kujengea Bwana.
Ore epuo irpayiani ashetaki Enkai Tipikaki sinanu esipil.
Naomba vijana wanapojengea Bwana, niwe mstari wa kwanza kujengea Bwana.
Ore eshetaki elelero Enkai, Tipikaki sinanu esipil.
Na Mungu akasema hivi, verse 9, na ni kwa sababu hamtaki kunijengea, that's why you are under my curse.
Nejo nji Enkai, orkereri le 9, ore amu miyieu nikishetakiki, Naa ina paasita mbaa.
Munaishi kwa laana kwa sababu nyumba yangu imekaa vile nataka.
Naa iyatata ng'ok oleng.
Hebu huo mstari nisomewe na Kiswahili.
Keyieu nisumi te Kiswahili.
Nisomewe verse 9 kuteremka na Kiswahili.
Mlitazamia vingi,
Nyinyi mlitazamia vingi,
kumbe vikatokea vichache.
Na Mungu aka make sure hautapata zile vingi ulikuwa unavitaka.
Tena mlipovileta nyumbani, nikavipeperusha.
Na mlipoleta nyumbani, Mungu akaleta wezi.
Kwa sababu gani?
Mlipoleta nyumbani, Mungu akaleta wivu na wale wadudu wanaharibu.
Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika.
Oh my God. Mungu anahuzunika. Anasema nimewalaani ni kwa maana nyumba yangu inaishi kama imeharibika.
Wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake.
Kila mtu tukitoka hapa, kila mtu ataenda kwake. Nani ataenda kwa mwingine? Mimi nitaenda kwangu, wewe utaenda kwako. Mimi hakuna mtu nishaitembelea kwake nikaona kunakaa hapa kanisani. Kwa nani? Halo? Nani? Wengi nimekuja kwenu. Na nafikanga pale naona kumerembeshwa, kumekaa vizuri. Na hapa kwa Bwana kumekaaje? Na ndio anasema, mimi nimekasirika, maana mmeachilia nyumba yangu, na nyumba ya Bwana ni ya sisi wote. Nyumba yako ni yako. Kwa hivyo Mungu alikuwa anasema, so mkiwa nyinyi wote mumeona muachane na mimi,
Itodua duo pikipuo aorore.
Muachane na nyumba yangu.
Nipuopuo aorore enkaji ai.
So kila mtu anaenda kwake kuzuri.
Neeku keloito kila nabo ewueji enye sidai.
Endelea hapo chini vile anasema.
Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa.
Kwa ajili ya hiyo tabia yenu, mbingu mimi nimezuilia mvua.
Nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake.
Hata hii nchi, unaona hiyo mvua imepita. Ulipanda mingi, ulivuna ngapi? Mimi nilipanda na tingatinga, sikupanda hata moja, hata zikumea. Mungu akakasirika.
Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi.
Mungu akaita joto iingie juu ya nchi.
Na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu kitoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono. Ndipo Zerubabeli mwana
Mpaka pale tu. Mpaka pale tu. Mungu akasema ya kwamba nimeachilia laana.
Etejo Enkai ashomo nanu ainyiki oldeket.
Chochote ambacho unakifanya
Ore pooki bae nias
hakitafanikiwa.
Melo ninye adupoyu.
Na ukijaribu kung'ang'ana, Mungu anaweka commas.
Ata ninye enilo anyok, Naa kelo ake Enkai aitasheyie.
Unapoanza kabiashara, Mungu anaifurusha.
Ore tenilo aiteru biashara, Nelo Enkai aisarda.
Unapotia bidii kulima, anasema analeta ukame.
Ata ninye enilo anyok airemisho, Naa kelo ninye Enkai ayau olameyu.
Unaweka fertilizer, unaweka wafanyikazi, Ile fedha ulikataa kujengea Bwana nayo,
Nilo apik embolea, nipik ilaisiayiak. Ore napa pisai nitanya ishetakinye Enkai enkaji,
yeye anaiharibia hapo katikati.
Naa kelo oshi ninye alo ainyal tine.
Anasema na ng'ombe pia,
Naa kejo ata ninye toonkishu, Naa kepuo ninche aaye.
hata wanakufa. Wewe unajaribu kulea wengi,
Ebaiki nigira aitubulu kumok,
all of a sudden wengine wanakufa, Wengine wanakufa wakizaliwa, wengine wanauliwa na magonjwa, shida zingine zinatokelezea, unauza zingine.
nepuo nkulie aaye. Eye nkulie egira aini, elo naa moyiaritin naaya, Nimir inkulie.
Niulize hili swali.
Kalo aikilikuanu ena bae.
Saa hii wewe uende ulazwe hospitalini,
Amaa enikipuo airragie te sipitali,
ni kipi kitabaki nyumbani? So important.
Kanyoo nalo aleku tiang' sidai Alang'u enkishui ino?
kuliko maisha yako? Najua watu watauza mbuzi,
Ebaiki nemir iltung'anak intare
wapeleke mtoto wao hospitalini, wapeleke mama hospitalini.
pee eya enkerai enye sipitali, Neya mama sipitali.
Najua watu watauza ng'ombe wa save life.
Nepuo amir mpaka nkishu Peepuo amir ina kishui.
Najua hata kichaka itauzwa, na si ati itauzwa, zimeuzwa.
Ata ninye olchamba naa kemiri Mee kemiri, etimiraki.
Watu wang'ang'ane wa save life,
Peepuoi ake duo ashuk ina kishui.
Na mwenye life ni Mungu.
Naa ore olopeny enkishui naa Enkai.
Mwenye anaweza kukuprotect usikuwe mgonjwa, mwenye anaweza preserve your life, mwenye anaweza preserve your property
Ore oltung'ani likilo arrip piimimuoyu naa Enkai. Naa oltung'ani likilo ninye agolie nelo ninye alo arrip imasaa inonok Naa Enkai ake.
ni Mungu wa mbingu. Je, unaweza toa ng'ombe ni kwa ajili ya nyumba ya Bwana?
Indim nilo aitau enkiteng' tenkaraki enkaji Enkai?
Je, unaweza kata kasehemu tujenge nyumba ya Bwana?
Ilo ake duo aishoru enkiti wueji namirakini enkaji Enkai?
Unaweza sema hizi mbuzi zangu mbili tatu nazipeana kanisani kwa utukufu wa mbingu?
Ore kuna tare ainei are arashu uni naishooyo peepuoi ashetie enkaji Enkai.
Ama unangojea ukuwe mgonjwa
Tenaa igira aanyu piimuoyu
ili useme pelekeni hizo mbuzi na kufa?
Piijo ewaita nena tare amu kagira aye.
Tusikubali laana ya Bwana itukalie.
Mikipuo ake aanyor oldeket le Nkai minepu yiok.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo mambo manne pale. Jambo la kwanza,
Ore embae edukuya,
Mungu anasema the time is now to build my house.
Kejito Enkai ena taata enkata napuoi ashetie enkaji ai.
That is verse 2, anasema the time is now.
Kejito Enkai tenakata enkata.
Ambia rafiki yako wakati ni sasa.
Ore enkata naa tenakata.
Na kama wakati sio sasa, ni sasa hivi
Naa teneme taata naa tenakata Nikipuo ashetakinye Enkai enkaji.
wa kujengea nyumba ya Bwana. Jambo la pili,
Ore embae e are,
tupatie Bwana first priority.
Maisho Enkai erishata edukuya.
Hiyo ni verse 7.
Orkereri le 7.
Tupatie Bwana nafasi ya kwanza
Maisho Enkai erishata edukuya Tiatua enkishui ang'.
katika maisha yetu. Tupatie Bwana nafasi ya kwanza
Maisho Enkai erishata edukuya Tiatua mbaa enakop.
katika mambo ya mbingu. Huu mjengo tuupatie nafasi ya kwanza.
Ore ena shetare nikiyieu nikias maisho erishata edukuya.
Maana huu mjengo sio wa Pastor Boniface.
Mee ole pastor ake.
Huu mjengo sio wa mwenye alipeana kiwanja.
Mee ololopeny apa loishooyie ene wueji nikitii.
Huu mjengo tunajenga uko na mwenyewe, na wewe utakufa na uache huo mjengo, ama wewe utahama na uende kwingine uache huo mjengo,
Keeta olopeny. Nelelek ilo aye ning'ua ina shetare. Ebaiki nilo aidur ning'ua egira ashetisho.
maana mjengo uko na mwenyewe.
Amu ore enchetare naa keeta olopeny.
Anasema anataka ajifurahishe katika huo mjengo.
Keyieu ninye neshipayu tiatua ina shetare.
Hiyo ni verse 8, anasema, I want to take pleasure in that house.
Kayieu nanu nashipayu tiatua ina shetare.
Kwa hivyo ni lazima ikuwe beautiful, ni lazima ikuwe magnificent, ni lazima ipendeze kabisa mbele ya macho yangu.
Naa lasima peelo aaku sidai. Lasima peelo aitishipisho. Lasima peelo aaku sidai oleng.
Jambo la nne, not la nne, la tatu, anasema kama mutatii na mwanze kujenga nyumba yangu, nitakuwa pamoja nanyi.
Embae e ong'uan. Ene uni. Tinipuopuo ayanyit nipuopuo ashet enkaji ai naa kalo aaku tenebo ontae.
Jambo la kwanza amesema. Jambo la pili tumesema tupange priorities vizuri.
Ore embae e are naa maisho Enkai erishata edukuya.
In our priorities, Mungu apewe nafasi ya kwanza.
Ore tiatua rishat ang' nikincho Enkai erishata edukuya.
Jambo la tatu Mungu anasema I will be with you
Nejo ene okuni kaaku tenebo ontae Tinipuopuo ayanyit.
if you obey. Hiyo ni verse 13 nasema I am with you declares the Lord.
Katii tenebo ontae tinikipuopuo ayanyit.
Na jambo la mwisho,
Ore embae e mwisho,
kuna baraka tukijitoa
ketii mayianat tinilo aitau kewon
na kuna laana kama hatutafanya hivyo.
Naa ketii oldeket tinimikipuo aitabaya.
Musa aliambia wana wa Israeli, choose yourselves.
Etii apa ninye Musa iltung'anak loo Israeli, entegelu ate.
Nyinyi jichagulieni chenye mtafanya.
Entegelaki ate eniasiasa.
Hata Joshua akaambia wana wa Israeli, chapter 24, nyinyi amueni.
Nejoki sinye Joshua nkera Israeli tilo kereri le 24, Enchom entegelaki ate.
Ukweli ndio huo mmejua ya kwamba Mungu anasema ajengewe nyumba na sio ajengewe kesho, na sio ajengewe na watoto ambao watazaliwa, na sio azaliwe na watu wengine ambao watakuja.
Itayioloito esipata amu kejito Enkai peeshetakini enkaji Mee taisere, neme nkera naini, Neme kulie tung'anak looponu.
Wale watu watajenga kanisa ni wale wako hai na ni mimi na wewe.
Ore loopuo ashetaki Enkai naa nanu oyie.
Ambia rafiki yako ni mimi na wewe.
Tiaki olaitashare nanu oyie.
Nataka uangalie rafiki yako umwambie ni wewe na mimi, na umwambie wakati ni sasa,
Olitaaniki tiaki nanu oyie. Natiaki taata enkata.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hivyo mimi sitaki tupokee laana tunapomalizia, nataka tupokee baraka za Bwana.
Meyieu ninye niking'amu oldeket. Keyieu ninye niking'amu mayianat.
Biblia inasema hawa walipotii, Bwana aliachilia baraka kwao.
Ore apa ninche peepuoi aanyit, nelo apa Enkai.
Aing'uiki imayianat.
Naona mbuzi wakizaa double double.
Ebaiki nepuo ntare apa aisho.
Watu wakienda makazini, promotions day by day.
Ore peepuo siaitin neeku kegira ake ailepu enaake.
Watoto wako mitihani tu wanapita.
Neeku ore entemata oonkera keimita ake ninche.
Yaani ukipitia mlango hii baraka zinakumiminia kwako.
Ore piim ena mulango ninang'are imayianat.
Ukipitia mlango huu mwingine mahindi iko sawa shambani.
Ore piim ene kesidan entoki nituuno apa tolchamba.
Ukiingia kwa zizi, ng'ombe, mbuzi, kila kitu iko sawa.
Tinijing olosutai sidan inkishu
Magonjwa Bwana amekemea.
Mekure eetae imoyiaritin.
Si Mungu atusaidie.
Metareto iyiook Enkai.
La sivyo, wewe utang'ang'ana my brother, Utang'ang'ana my sister.
Tenemina, naa ilo naake aekenya. Ilo aekenya enkanashe ai.
Ni kweli utajaribu utafute,
Ebaiki nilo anyok aing'oru.
Lakini the more unatafuta,
Kake ore ina nigira aing'oru oleng,
the more mashida inakukalia kama chapati.
Enagira ake sinche aponari inyamalitin.
The more unajaribu kufunga ng'ombe wengi na mbuzi wengi, Bwana analeta kiangazi, wote wanakufa.
Ebaiki nilo anyok aing'oru nkishu Naa kelotu olameyu neye pookin.
Mungu anasimama kwa jukwaa anakuuliza, ulikuwa unasemaje?
Nelo Enkai aitasho nikijoki kanyoo ijito?
So ili tujitwalie baraka, let us arise to the occasion.
Ore pikipuo aishoo ate mayianat, Mainyito.
Tujengee Bwana Yesu nyumba.
Nikipuo ashetaki Enkai enkaji.